وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لامرأة، na Mtume صلى الله عليه وسلم alimwambia mmoja katika wanawake wa kisahaba, innama huwa jannatuki wa naruki, yani zawjaha, huyo mumewe huyo ndiyo pepo yako, ndiyo moto wako. Faman ata'at Allah azza wa jalla fi zawjiha wa addat huquqahu kana jannataha, mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, akamtii Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mume wake, akamtekelezea haki zake, basi itakuwa ndiyo pepo yake biidhnillahi ta'ala. Bimaana annahu sababun lidukhuliha aljanna, ni sababu ya kuingia kwake yule mwanamke peponi. Wa in khalafat zawjaha fannar, na ikiwa atamkhalifu mumewe basi ni moto, waliyadhu billah. Na hili ni jambo zito sana kuzingatiwa. Mtume sallama amwambia huyu mwanamke na wanawake wote waliobakia waingia katika hukumu hii na maneno haya, innama huwa jannatuki wa naruki, huyo mumewe ndiyo pepo yako, ndiyo moto wako. Sasa chagua mwenyewe, wataka mumewe awe ndiyo sababu ya wewe kuingia peponi, ama wataka mumewe awe sababu ya wewe kuingia motoni. Kuna wanawake huwaonyesha vishindo haswa waume zao kwa kukusudia haswa, mimi nitamuonyesha, mimi nitafanya hivi na hivi. Nini? Kwa sababu amepata watoto washakuwa wakubwa, sasa watoto wake wamsaidia. Kwa hivyo aona hana haja na yule mume, kila aina ya vitimbi akamfanyia na maneno machafu akayatupa na nini. Ukoje wewe na mume wako? Hili swali kila mwanamke ajiulize, yuko vipi alaka yake na matangamano yake na mumewe? Je, ni matangamano ambayo yatasababisha wewe kuingia peponi au ni matangamano ambayo yatakayosababisha wewe kuingia motoni? Na kila mmoja ana jawabu katika hilo.